Safi sana, tumerejea hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea kujifunza na Pastor Sisa. Anyway, karibu sana mtumishi. Mbona mwangalia sana sana?
Mpenzi.
Kwako
Pastor, yaani kama pastor bado unao. Mimi nikajua pastor tume maneno ya neema, bado unao ile.
kwako
Zumuni la barua hii ni
nikutaka kukueleza hofu na mashaka ndio kwamba linaopewa macho yangu. Dhumuni la barua hii nikutaka kukueleza kwamba mimi mwenzio sijiwezi, sioni. Nikinywa maji nakwenda kwenye glasi.
Ujinga eh?
Amenitoa mbali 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 sana.
Acha ujinga. I see.
yaani unajua nime flashback sana.
Unaonekana tu.
Eti unaonekana mwangalie, sasa ujinga sana. Unafanyaje eti?
Anaonekana tu.
Anaonekana tu. Hapo ndo maana anacheka sasa. Mimi najiuliza anacheka nini?
Kumbukumbu nzuri.
Kumbukumbu nzuri.
Kumbukumbu huwa haiozi.
Sasa anacheka nini?
Unajua yani nacheka zile barua zilivyokuwa zinakamatwa kwenye madaftari. Walimu wetu pale Mlimani Primary hapa chuo walikuwa wanazikamata sana kwenye daftari. Anyway, issue ni barua. Sam, namshukuru Mungu kwa ajili ya leo.
Kweli.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya leo. Na shukuru mke wangu kwa kuwa anajali vya kutosha. Nashukuru serikali kwa keep amani kabisa, mambo yanaenda vizuri. Lakini zaidi sana nishukuru uongozi wa Clouds TV kwa kutuwezesha tukuzungumza maneno ya uzima hapa, kwa sababu wangeweza kusema hatutaki hayo maneno, biashara yenyewe. Sasa ungefanyaje? Wangekwambia hivyo Ruge kwa mfano, angekwambia hayo maneno hatuyataki, ungemwambia hakuna namna.
Namshukuru Mungu kila jambo, nafungasha vilago.
Lakini tunamshukuru kwa sababu ameruhusu tuyaongee. Kwa hiyo wiki iliyopita tuliongelea vile vile, nimecheka vile vile kwa sababu wiki iliyopita pia tumeongeongea habari za barua hapa.
Nakumbuka nilikuwa nasikiliza.
Tumeongeongea habari za barua hapa. Tukasema kwamba barua ina sifa zake. Sasa hebu tuchukulie kwamba sasa hivi ukitaja sifa za barua ya urafiki utakuwa unaongezwa cheo, hebu zitaje.
Barua ya urafiki. Okay, barua ya urafiki ina tofauti na barua ya ofisi. Barua ya urafiki ina jina la mwandishi zamani sasa.
Jina.
Jina la mwandishi nakala kulia, PO Box, Dar es Salaam, mahali kwa maana location na tarehe. Alafu unakuja huku kushoto unaandika kwako baba au kwako mama au kwako mpenzi. Haina kichwa cha ujumbe.
Cha ujumbe moja kwa moja.
Ila paragrafu ya kwanza inakuwa ni salutation kwa maana ya salamu. Ukitaka kujua hali yangu mimi ni mzima na nini, hiyo kwa hiyo ni salutation. Ya pili inakuwaga na dhumuni la barua. Sasa madhumuni ya barua hii ni kutaka kueleza kwamba yule mtoto ambaye Alafu sehemu ya mwisho inakuwaga ina closing remark ambayo anasema mwisho kabisa naomba nimsalimie sijui nani na nani na nani na nani na nani.
Hivyo hivyo.
Alafu chini kabisa pale pana jina na sahihi na tarehe tena ya mwandishi.
Ya mwandishi. Naona. Mimi nakwambia huyu jamaa alikuwa anapata ile somo ulipata ngapi sasa?
Hey, mi mambo yasiokuwa ya maana mengi nilifaulu.
Hey.
Mambo ni
Yasiokuwa ya maana mengi nilifaulu.
Okay, barua ya kikazi sasa.
Ina address kwa maana ya anwani ya mwandishi, jina lake, alafu unakuja kushoto pana adresi ya ofisi inakokwenda, kwa maana mkurugenzi labda Grace Product, PO Box, sijui na. Ukimaliza pale kuna opening remark ambayo ni dear sir stroke madam unaweka. Alafu unakuja unaandika heading, unaandika pale refer to ORE, application for job, unapigia mstari, vingine vinafuata huku chini, alafu chini kwa unamalizia na saa yako na jina.
Ndio. Alafu na vingine vinaendelea. Okay, hizo ni sifa za barua. Tukasema barua yoyote ikikosa sifa mojawapo, au wewe kama ndio unajibu mtihani, ukiandika barua kule unaweza ikakosa kitu fulani, wasikuhukumu sana, lakini ikiwa unajibu ndio mtihani, ikikosa sifa mojawapo, kwa mfano tukasema kipindi kilichopita kwamba ikakosa tu tarehe, ukakosa kuandika tarehe kwenye barua kwenye mtihani wako, vipi kwenye hilo swali utalipata utalikosa?
Utapata marks chache, utazikosa.
Marks chache, kuna marks ambazo utapoteza. Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tumesema kwamba na Bible nayo Tunapoisoma especially nyaraka za Paul, especially nyaraka za Paul ni vitabu ambavyo Paul alikuwa anaandika barua kwa watu. Alikuwa sio amekaa anasema mimi naandika kitabu. Ni tofauti na kusema mimi naandika kitabu. Ni tofauti kama kina Isaya walivyokuwa wanaandika. Kina Isaya walikuwa wanaandika kwa kuvuviwa ile revelation kwamba nikaona, tazama nikaona sijui nini, yani zile revelation akawa anaziandika. Bwana akaniambia mwambie fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Anaandika revelation ambazo amepewa na Bwana. Lakini Paul alikuwa haandiki revelation. Paul alikuwa anaandika vitu tu vya kawaida ambavyo amekaa tu nyumbani kwake hivi au jela kule alipokuwa anakaa, anasema labda amesikia jambo. Kwa mfano aliwaandikia watu fulani wanaitwa Wagalatia. Akafikia tu kwamba Wagalatia bwana, nimesikia bwana kule wewe uliendaga kule kwa Wagalatia ukawahubiria ile injili, lakini sasa hivi inaonekana kama wanageuka. Yaani wanaifuata tena kitu kingine. Paulo anakuja anaandika, anachukua barua, anachukua karatasi, anaanza kuandika barua ya kawaida, sio mafunuo kutoka kwa Mungu au nini, barua ya kawaida anawaandikia Wagalatia. Waraka wa Paulo kwa Wagalatia. Mimi Wagalatia sijui nini nini, naona mnaiacha kwa haraka sana injili ile ambayo niliileta, mnaigeukia injili nyingine. Hata kama ikiwa vipi, ikiwa mtu yote akija kwenu, hata kama akiwa malaika, kama akiongea injili nyingine, basi huyo na alaaniwe. Ameandika kule mbele anasema hivi, ninyi Wagalatia ni nani aliyewaloga? Anaandika tu barua. Ile ni barua ambayo kama tukitaka tuweke sifa za ile barua, ni lazima iwe na hivyo vitu ambavyo Sam amevisema. Lazima iwe na address ya Paul, alafu iwe na tarehe ambayo ameandika, ili ile barua ilete maana. Ikikosa tarehe haitaleta maana. Kwa Wagalatia inaweza isipoteze sana maana kwa sababu yalikuwa ni vitu fulani tu wanaelezwa Wagalatia kama maonyo, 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 maonyo. Lakini kuna barua fulani ambazo Paulo ameziandika, usipoweka tarehe una miss. Kuna barua fulani ambazo kina Yohana wameziandika, ukikosa tarehe zinakosa maana. Zinakosa maana kabisa, zinapoteza kila kitu. Kwa hiyo hicho ndio kinasababisha vitu vingi vinakuwa mchanganyiko katika gospel. Kwa mfano tulisoma scripture ile ya barua ya Paulo kwenda kwa Wathesalonike. Anaposema kwamba ndugu zangu, sipendi msijue kwa habari ya wale waliokufa katika nini?
Katika Kristo.
Katika Kristo. Maana Bwana akaanza kuelezea, maana Bwana atakuja nao pamoja nao. Anaeleza vitu vingi, anaeleza vitu vingi, anaeleza vitu vingi. Sasa vile vitu, ile barua usipoiweka tarehe ambayo Paulo aliandika, utabaki na ile barua leo. Sijui kama Samu umeelewa ninachosema. Utabaki na ile barua leo. Utaisoma ile barua kana kwamba Paulo ameiandika leo. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kitafanyika kesho au kesho kutwa au mtondogo. Lakini tunasahau kwamba Paulo aliandika ile barua miaka takriban 2000 iliyopita. Je, hiyo barua Paulo aliandika mpaka leo hivyo vitu havijatokea tu? Leo mpaka leo bado tunavisoma na tunaviona ni kesho, ni kesho, ni kesho. Kwa hiyo ndio maana yetu kuzungumzia habari ya barua. Lakini leo nikasema tulipata ile juzi tulipata kujifunza kwamba hebu tuangalie mambo mengi, tuyatafakari, tuyaone tu kama ndivyo yalivyo. Je, Yesu alipomwambia yule jamaa kwamba leo utaketi na mimi mbinguni. Hivi aliongea joko, aliongea kweli? Je, waliketi au hawakuketi? Afu baadaye nani inakuja Paulo anaandika kwa nani kwa Efeso, nafikiri anasema Kristo ametuketisha pamoja naye mbinguni. Is it true kwamba yule bwana naye ameketishwa na sisi tumeketishwa? Maana yake ni nini kama yule bwana ameketishwa na sisi tumeketishwa? Maana yake ni nini? Sisi kama wanafunzi inabidi tutafute huo ukweli ni kitu gani, ili tujue maana ya kuketi ni nini. Inawezekana tukawa tunajua kwa maandiko tu kwamba tumeketishwa mbinguni na tunakimbia nalo hilo neno tumeketishwa mbinguni, tumeketishwa mbinguni. Lakini maana yake ni nini wewe umeketishwa mbinguni? What does it mean? Huh? Lakini wengi wametumwa messages wanasema lakini bwana, kama zile zile ulizosema, ukisema kwamba Kristo alimchukua yule bwana akaenda naye mbinguni, maana yake ni kwamba anaishi milele mpaka leo, anaketi naye kama Kristo anaketi mbinguni, maana yake ni kwamba yule anaketi kule, na kama na sisi pia tumeketishwa mbinguni, maana yake ni kwamba tumeketi pamoja naye na sisi nao hatutakufa, tutakuwa kule. Je, wale kina Yohana kina nani, mbona nao walikufa na vitu kama hivyo?
Kwa hiyo nikasema bwana, leo hebu ngoja tuje tuzungumzie kufa ni kitu gani? Kufa ni kitu gani? Kufa. Kuna mahala ninasoma, mimi kuna mahala ninasoma kwenye Ufunuo, anazungumza kitu cha ajabu sana. Kuna mahala mimi nasoma kwenye Ufunuo, anazungumza kitu fulani cha ajabu sana. Anasema leo inabidi nivae miwani kidogo sana naona. Anasema hivi, Ufunuo 21. Ufunuo 21. Hebu soma kuanzia mstari wa 5.
Ufunuo 21 kuanzia mstari wa 5. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya
Unasikia hilo neno? Tazama nayafanya yote kuwa mapya.
mapya.
Endelea.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa.
Yes, endelea.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Na Omega.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya uzima bure, maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Halo. Jiulize swali moja rahisi sana. Mungu huyu ni Mungu wako? Wewe una Mungu?
Yes.
Una baba?
Yes.
Kwa hiyo haya maneno ni kweli kwamba wewe ni yule ni Mungu wako na wewe yule ni baba yako.
Naamina. Kweli kabisa.
Kwa hiyo yeye anakuita wewe mwanawe.
Ndio.
Kwa hiyo anasema kitu ambacho kilikuwepo au kitakuwepo au kipo, huyu anaposema naye atakuwa kipo.
Kipo.
Very good. Napenda hayo maneno yako. Endelea.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Bali waoga. Na hii. Hii.
Na hii ndiyo mauti ya pili.
Unasikia? Na hii ndio mauti ya pili. Kumbe kuna mauti mbili. Umeelewa? Na hii ndio mauti ya pili. Maanake kuna mauti mbili. Maanake kuna kufa kuwili ambapo binadamu anaambatana napo. Kufa kuwili. Kuna ya kwanza afu kuna ya pili. Sasa ya kwanza ni ipi na ya pili ni ipi? Zinatokea wakati gani? Inakuwaje? Hapo ndipo tunapobugi. Ukisoma hapa nyuma kidogo tu amezungumza kitu kama hicho. Hebu soma 20, Ufunuo hiyo hiyo. Hebu anza kusoma mstari wa 4, 20 mstari wa 4, nafikiri kuna kitu hapo tutakiona.
Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, na wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
6. Huo.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Unasikia? Kule anasema kuna mauti ya pili. Alafu ghafla huko anasema huo ndio ufufuo wa kwanza. Kwa hiyo kumbe kuna ufufuo pia wa kwanza. Kuna mauti ya pili, alafu pia kuna ufufuo wa kwanza. Endelea kusoma.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Heri aliye na sehemu kwenye ufufuo wa kwanza. Kwa maana
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
mauti ya pili haina nguvu. Unaona? Anasema heri wale walio na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Kwa hiyo kuna ufufuo wa kwanza. Kuna ufufuo wa kwanza ambao ana heri yule ambaye ana sehemu yake kwenye hicho. Heri yake huyo mtu ni ipi? Ni kwamba huyu mtu akishakuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza, mauti ya pili haina nguvu juu yake. Yaani hata kufa mara ya pili.
Lakini hata ufufuo, hata ile mauti ya kwanza pia na yenyewe nayo ana heri, kwa sababu na yenyewe nayo haitamuua. Ni ipi sasa hiyo mauti ya kwanza na ipi ni mauti ya pili? Mauti ya pili imesema ni ile ziwa la moto. Lakini sasa kama mauti ya pili ni ile ziwa la moto, sasa mauti ya kwanza ni ipi? Ndio mchanganyiko uko hapo. Ameizungumza hicho kitu kwenye Yohana 5. Kwenye Yohana 5 amezungumza hicho kitu. Yohana 5. Anza kusoma Samuel kuanzia mstari wa 20.
Yohana 5 mstari ule wa 20. Biblia inasema, kwa kuwa Baba ampenda mwana.
Umesikia kule anasema naye atakuwa mwanangu. Kwa hiyo wewe umesema wewe ni mwanao. Sasa kwa kuwa baba anakupenda, sikiliza maneno yake,
Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
21.
Maana kama Baba awafufuavyo wafu
Unasikia? Kama baba wafufuavyo wafu.
na kuwahuisha, vivyo hivyo na Mwana anahuisha wale awatakao.
Endelea. Endelea.
Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
23.
Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka.
24. Hapo ndio kwenye point.
Amin, amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
Yeah. Sikiliza. Yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele. Yuna uzima wa milele. Yeye asikiaye neno langu, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyonipeleka, yuna uzima wa milele. Endelea.
Wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Wala haingii hukumuni. Unasikia? Wala haingii hukumuni. Yaani huyu mtu asizungumzi mtu ambaye amekufa. Nazungumza habari ya mtu leo hii yupo Kariakoo. Leo hii yuko kwenye runinga yake sasa hivi ananiangalia. Ndio namzungumza huyo mtu. Leo hii sasa hivi yuko Marekani. Leo hii sasa hivi yuko Kongo. Hivyo namzungumza huyo. Leo hii sasa hivi ninavyoongea yupo kwenye gari ana drive. Namzungumza huyo mtu kwamba amesikia neno la Kristo, akamwamini na akaamini yule aliyempeleka, yuko na uzima wa milele. Na wala haingii hukumuni. Huyu mtu ambaye bado yupo Kariakoo, ambaye bado yuko hapa sasa hivi duniani, wala haingii hukumuni, na amehamishwa kutoka mautini, amehamishwa kutoka mautini, ameingizwa uzimani. Kivipi alikuwa kwenye mauti lini? Na unapohamishwa kupelekwa kwenye uzima unahamishwaje? Ndio hicho sasa tumekisoma kule kwenye Ufunuo. Anasema wanaheri wale walio na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza haufanywi na parapanda ya po, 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 kwamba watu sasa wamefufuka, sasa makaburi yanafunuka, sio hapana. No, no, no. Yanafanywa kwenye ufahamu, kwenye kusikia, kwamba umesikia. Anasema uliposikia ukaamini. Ukiamini tu unahamishwa kutoka mautini, kwa sababu nature yako wewe, kwa sababu nature yako ni ya Adamu, japokuwa unajiona unaishi, umenunua chapati na vitumbua umeleta vingi leo, vyakula leo na viona vinaingia, lakini wewe ni marehemu kama hujasikia Injili na kuiamini. Wewe ni marehemu, unatakiwa uisikie Injili na kuiamini ili uhamishwe kutoka kwenye nature ya Adamu ya mauti uingizwe kwenye uzima wa Kristo. Na ukishafanywa hivyo unaingia kwenye ile scripture tuliyoisoma kule mbele, wanaheri, Ufunuo 14 anasema wanaheri wale walio na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza unakuwaje? Ufufuo wa kwanza unakuja kwa kusikia gospel tu. Umesikia tu, ufufuo wa kwanza unakuhusu, unahamishwa kutoka mautini unaingia uzimani. Anasema wala uingii hukumuni, bali umehamishwa kutoka mautini umeingia uzimani. Kwenye Ufunuo 14, hebu twende pale. Kuna kitu fulani anakisema kwenye Ufunuo 14. Kuna kitu fulani anakisema. Soma 13, 14, 13.
14:13. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Tangu sasa.
Naam.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Kwa unasikia? Heri wafao katika Bwana tangu sasa. Yaani maana yake walikuwepo wanakufa wakati huo. Walikuwa hawana heri kwa sababu walikuwa wanakufa, wanapotea, wanakaa huko, wanasubiri sijui vitu gani. Lakini anapokuja sasa yeye kwenye Ufunuo anasema heri wafao sasa katika Bwana tangu sasa. Yaani wana heri hao watu. Kwa nini? Kwa sababu matendo yao yanafuatana nao. Yaani maana yake nini? Maana yake kila kitu sasa kinafanyika moja kwa moja. Wewe fahamu leo umeamini kuhusu Kristo kwa kusikia Injili, ukasema nimeamini Kristo ni Yesu, Yesu ndiye Kristo. Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yangu. Kwa kuamini tu hicho unahamishwa kutoka mautini unaingizwa uzimani. Unakuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Na ukishakuwa na sehemu katika ufufuo ya kwanza, maana yake ni kwamba ikitokea sasa hivi wewe mwili huu ukalala pap, matendo yako yote yanafuatana na wewe kwenda kuingia na kukwepa mauti ya pili ambayo ni ziwa la moto. Kwa sababu hiyo ndio mauti ya pili. Mauti ya kwanza ni ile hali ya kutokumwamini Kristo. Hiyo ni mauti ya kwanza. Lakini ukimwamini tu Kristo unahamishwa kutoka mauti ya ile unaingizwa kwenye uzima. Na ukishaingizwa kwenye uzima bado upo Kariakoo unaishi. Siku moja utakapotokea mwili huu umelala, hautaingia kwenye ziwa la moto. Kwa nini? Kwa sababu ziwa la moto ndio mauti ya pili. Wewe unaingia wapi? Unaingia uzimani, unaendelea kuwa mzima. Kwamba kwa sababu matendo yako yanaambatana na wewe, kwamba unaendelea kuishi. Ndio lile neno analosema hakika ukiniamini mimi. Hem, turudi kwenye 24 tuisome. Sasa ione sasa inapo connect. 24 Yohana 5:24 Yohana.
24 Yohana 5,
Tuione sasa.
Yohana 5:24. Tasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Endelea.
Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Endelea, endelea.
Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Amin nawaambia. Wao waisikia watakuwa hai. Unakuwa hai wakati gani Sam walivyosema hapa? Unakuwa hai wakati gani Sam? Kusikia. Unaposikia tu unakuwa hai. Je, Yesu anaweza kuwa tapeli kiasi hicho kwamba unasikia uko hai alafu kesho unakufa? I'm talking to you, Sam.
Kwa maana mwili kulala, ulivyosema, mwili unalala.
Mwili kulala unalala, lakini haina maana umekufa kwa sababu wewe sio mwili.
Sawa. Ukisikia na kuamini au ukisikia okay.
Ukisikia na kuamini. Ukisikia na kuamini unahamishwa kutoka mautini unaingizwa uzimani.
Matrix hapo.
Lakini ukisikia usipoamini unabakizwa kwenye mauti
Ya kwanza na ya pili.
ya kwanza na ya pili. Yaani ya kwanza inakukuta kwa sababu hukuamini. Utakapoondoka tu, mwili huu utakapoondoka unakutana na mauti ya pili. Hiyo mauti ya pili,
Matendo yako yanakufuata. Matendo yako yanakufuata.
Matendo yako hayakufuati kama hujaamini.
Okay.
Hapa anazungumza matendo ya uzima.
Okay.
Kwa sababu matendo yao yafuatana nao, matendo ya uzima. Lakini sasa wewe hujawa na matendo ya uzima, hujaamini. Usipoamini maana yake ni kwamba mauti ya kwanza ina wewe na haiachani na wewe mpaka huu mwili unaachana na wewe. Ina wewe imekushika hivi. Na utakapofika tu kwenye access ya ile ya mauti ya pili, mauti ya pili inakukula. Kwa nini? Kwa sababu hukuamini. Mauti ya pili nini? Ni ziwa la moto. Unatupwa kwenye moto. Unaungua moto. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo ulivyosikia injili hukuamini. Kwa sababu ile injili kazi yake ni kukuhamisha kutoka mautini kukuingiza uzimani, ili uingie kwenye lile jambo ambalo Yesu alisema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Anafanya nini kuwa mpya? Anasema nafanya hata dunia kuwa mpya. Kuna mahala fulani alisema hicho, nafikiri sijui kwenye Luka. Hebu tuende kwenye Luka. Nafikiri kwenye Luka mahala fulani Yesu alizungumza kitu kama hicho. Kama sio Luka, Mathayo, tutaenda. Ngoja nikichungulia hapo kwenye Luka first. No, Mathayo. Mathayo amezungumza hichi kitu vizuri zaidi. Amezungumza habari ya yes, Mathayo 19. Mathayo 19, soma hapo Sam mstari wa 27.
Mstari 19.
Soma mstari wa 27.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, Tazama sisi sote tumeacha, tazama sisi tumeacha vyote
Tukakufuata.
tukakufuata, tutapata nini basi?
Unasikia neno lake? Tutapata nini basi? Tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Endelea 28.
Yesu akawaambia, amin nawaambie ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu huu, ulimwengu mpya,
Ya kwamba Mbona umelibana hilo neno bwana sana?
ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya
Amesema ulimwengu?
mpya.
Jimmy amesema ulimwengu?
Mpya.
Nafikiri hata huyu mtazamaji naye, huyu ni members wa Free Chapel, na yeye anaweza kubaliana na sisi kwamba Yesu amesema ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya. Mpya manake kuna wa zamani. Tazama nayafanya yote kuwa mapya.
Mapya.
Hivyo basi mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Hivi unafikiri kwa nini anasema hivyo mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya? Ni kwa sababu ameingia kwenye ulimwengu mpya, ambao katika ulimwengu huo mpya ni kuishi tu. Lakini hawezi kuja tu kutuchukua wote tuingie kwenye ulimwengu mpya. Kila mtu anaingia kwa staili yake, kwa muda wake. Lakini kwa kuanzia huku, kwa kusikia gospel. Ndio maana anasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili. Mkahubiri injili gani? Kwamba Kristo amebatili mauti, ameleta uzima. Na mtu atakayeamini tu kwamba Kristo kweli amebatili mauti akaleta uzima, maanake anahamishwa kutoka mautini anaingizwa uzimani. Yuko kwenye transition ya kuingia kwenye uzima ambao ni huu sasa wa macho wa kuuona wa kawaida, ambao unakuja tu endapo huu mwili ukidondoka. Lakini huu mwili ukidondoka afu wewe hujaiamini injili, unakutana na mauti ya pili. Kwa sababu watu wanaifikiria tu hii mauti moja wanayoiona, wanafikiri hiyo ndio yenyewe. Hiyo haina nguvu. Haina nguvu kwa mtu ambaye amemwamini Kristo. Mauti ya pili haina nguvu kwa mtu aliyemwamini Kristo. Wala mauti ya kwanza haina nguvu kwa mtu aliyemwamini Kristo. Kwa sababu ukimwamini tu Kristo hivi hivi bado unakula chips hapa Magomeni, hapa Mwanza, hapa Kaloleni, bado unakula chips hapa hapa. Unahamishwa kutoka mautini unaingizwa uzimani. Maana yake nini? Unahamishwa kutoka kwenye dunia hii unaingizwa kwenye dunia mpya. Ninyi mlionifuata katika ulimwengu mpya, a new world. Kuna wakati fulani, kuna kitu fulani waga kinasemwaga sana, new world order. Ushawahi kukisikia hicho?
NWO.
NWO. This is it. Sio kwamba watu fulani watakuja kuleta new world order, sijui imefanyaje. No, no. This is new world order. It's a new world. Ninyi mlioamua kunifuata kwenye ulimwengu mpya. It's a new world. Everything, kila kitu, tazama na yafanya yote kuwa mapya. Kwenye Isaya 65:17 anasema hivi. Haraka haraka tunapomaliza. Isaya
Isaya.
15, 65. Isaya 65. Soma kuanzia mstari wa 16 kwa muda tu. Mwingine mwenyewe wewe unaweza kufuatilia ukasoma tu kuanzia huko juu ukashuka nayo vizuri, kwa sababu ameongea vitu vizuri sana. Soma kuanzia 16.
Hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli,
Atakayejibariki duniani, yani maana yake nini? Atakayeamini. Yaani anajibu, unajua kuamini ni swala la mtu binafsi. Ndio maana Isaya anasema hata itakuwa mtu atakapojibariki, yani akaamini. Endelea.
atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakayeapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahaulika na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu.
Ya kwanza. Endelea.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni.
Unasikia? Tazama nafanya mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Mambo ya kwanza yapi? Ya mauti, mambo ya kufa. Kwani naleta ulimwengu mwingine mpya kabisa wa kuishi, sio wa kufa tena. Na sio wa kusema kwamba mtu fulani atakufa leo afu siku nyingine kuna parapanda italia sijui afu atafufuka. No, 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 no. Anafufuka akiwa sasa hivi. Sam, you are resurrected now. Anasema wana heri wale walio na ufufuo, walio na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza upati kwenye kaburi. Ufufuo wa kwanza unaupata kwa kusikia gospel. Ndio maana Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia kwamba hebu tuisome bwana, tuisome tunapomaliza. Timotheo dakika moja sana tunamaliza. Timotheo wa kwanza. Nafikiri Timotheo, muda huu bwana Samu itabidi muwe mnanipa neema tu.
Timotheo wa kwanza
No, Timotheo wa pili, sorry. Sio wa kwanza, wa pili.
Hii ni barua ya pili kwa Timotheo. Soma kuanzia mstari wa 8 kwa haraka haraka. Wa 8 mbali sana, mbali 8 mbali sana.
Sielewi. Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 10.
Okay, hapo sawa.
Tukaenda 8 kule muda utoshi. Soma tu hapo. Na sasa.
Na sasa imedhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu,
Mwokozi. Ibatili mauti.
aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ajili ya ile Injili.
Na kutokuharibika kwa ile Injili. Kwa ile Injili. Yaani kwamba na sasa inadhihirika wazi kupitia Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye ameibatili mauti. Kubatili maana yake kuifanya isiwe na nguvu, isifanye kitu chochote, kwa kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Kwa hiyo hivi unaposikiliza tu Injili unabadilika, unatolewa mautini unaingizwa uzimani. Kwa hiyo na mwili wako unabadilika, unatoka kwenye mauti unaingia kwenye uzima. Hauwezi kufa tena. Kwa nini? Kwa sababu umepata ufufuo wa kwanza. That's the first resurrection. Ufufuo wa kwanza unaupata ukiwa hapa duniani. Alafu mwili ukidondoka huu unakwenda kukutana na mauti ya pili. Lakini hiyo mauti ya pili neno linasema kwamba haitakuwa na nguvu juu yako kwa sababu wewe unayo sehemu ya ufufuo wa kwanza. Hivyo tunaishi milele, milele na milele tukiwa na Bwana.
Amen.
Yeah.
Ni maneno mazuri, maneno ya kufariji kutoka kwa mchungaji Caesar ambaye anapatikana Stakishari jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ukonga. Ukiufika tu maeneo ya airport ukiuliza Japanda Segerea iko wapi, basi utaelekezwa mahali ambako huduma yake iko, katika kituo kikubwa cha Stakishari Polisi, ndiko chepo yake ilipo mahali hapo. Ametufundisha hapa, ananipa wasaa mzuri Samuel Sasali pamoja na mchungaji Caesar kuweza kumkaribisha mama na kati ya Kimara Upendo Nkone, ambaye kimsingi leo tutakuwa naye kwa mara ya kwanza, tutakwenda kuona video yake hapa. Ni mdau, ni mama, ni mwanamuziki wa Injili ambaye amekaa kwa miaka mingi. Leo tumepata nafasi ya kuweza, tutazungumza naye mengi sana, lakini nakushukuru Pastor Caesar. Najua sasa hivi watu wanakimbia kanisani kwako kwa ajili ya kwenda kujifunza haya maneno, lakini pia unaweza kwenda kwenye akaunti yake katika YouTube ukatafuta Saa ya Neema TV ukasubscribe ili uweze kujifunza zaidi na zaidi.
Yeah.
Kwa sasa Bwana Sam pamoja na Pastor Caesar, kuna kundi moja kubwa sana liko Arusha linaitwa Shangwe Voice. Najua Sam unalipata.
Kundi langu sana, wana sana pale.
Wale jamaa wanaongozwa na kiongozi wao ambaye anaitwa Tola G.
Tola G.
Tola.
Yule unajua AK yake mzee wa 25.
Sijuage. Kwa nini mzee wa 25?
Mbinguni kuna wazee 24. Sasa yeye kwa ajili ya voko yake ni mzee wa 25.
Kwa hiyo Tola G ni mzee wa 25. Kwa mara ya kwanza leo kupitia kwenye Chomoza Clouds TV wanaitwa Shangwe Voice, tunakwenda kuwatazama hapa. Hii ni nyimbo yao mpya kabisa, brand new song unaiona kwenye Chomoza ya Clouds TV. Salamu kubwa sana Arusha. Natamani wawepo kwenye Panone.
Tutakuwa nao.
Shangwe.
Vijana mjini tutakuwa nao.
Shangwe Voice, tunakuja Arusha very soon. Natamani tuwepo kwenye event kubwa inakuja tu, Sam atakuja kujenga hapa baadaye vizuri, utaelewa tu soon hapo utaelewa. Lakini kwa mara ya kwanza unakwenda kuitazama video hii kupitia Clouds TV, na hii ni Chomoza tukiwa tunaonekana katika nchi 9 barani Afrika. Mungu akubariki sana. We love you, na tutarejea hapa na Upendo Nkone.